Mambo yanaenda kabisa.
Mambo naenda Kama kawaida.
Mbona kinyonge mzee?
Hapana, nipo nimetoka kuangalia burudani, nimepata raha ambayo imenileta uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga amepata point 3, magoli 3, clean sheet. Safi kabisa. Kwa hiyo mimi kama shabiki wa mpira, mdau wa mpira, nimeenjoy soka.
Wenzako wote ambao wameingia hasa katika eneo la mzunguko wamevaa chapa GSM. Wewe umevaa tofauti, ni kwamba umelipia kiingilio, si ndio?
Of course.
Nini ambacho kimekusukuma kwamba utoe hela yako shilingi 10,000 au zaidi kuja kuangalia mechi hii?
Mimi nimelipa VIP shilingi 10,000 nimeingia kwa sababu mimi ni shabiki wa mpira. Napenda mpira, huwa mtu anisukumi kwenye swala kama hili, na sioni kama kuna baadhi ya watu mitandaoni na trendi kwamba eti Yanga wamefanya ubaguzi wa kuwabagua watu ambao kwamba wametoa ruksa ya kuingia bure lakini wao wamezuiliwa. Hapana, ule ni utaratibu. Ni utaratibu, na mimi nampongeza msemaji wa klabu ya Yanga Mr. Shabani Ally Kamwe kulitoa lile kwamba amewapa heshima kubwa mashabiki wa Yanga kwamba avae shabiki wa Yanga mzunguko, ina maana yeye tiketi yake ni jezi tu. Kwa hiyo ni moja ya heshima kubwa, kwa sababu hii ni shughuli yao, na wao wakiwa idadi kubwa, kuna kitu kikubwa ambacho wanakwenda kutengeneza ndani ya CAF.
Unahisi ni jambo zuri la kuigwa?
Of course ni jambo zuri, unajua kuna jambo zuri ambalo linaleta impact kwenye klabu. Ni jambo zuri, mimi mwenyewe pia nimefurahi kwamba hata sisi pia kama ikiwezekana tunaweza tukawekewa bure, na lakini sharti likiwa la bure basi kusiwe na mtu katika ule msululu akiwa na jezi tofauti na ile kauli bosi aloitoa. Kaitoa bosi, basi hakika ile agizo watu wavae jezi ya klabu husika. Mimi niko sahihi na nampongeza Ally Kamwe na napongeza management ya Yanga.
Umeenjoy mpira leo?
Yep. Nimefurahi kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Ukiangalia huwezi kukompea na Medeama. Medeama ni wadogo kwa Yanga. Kwa hiyo Yanga waliingia kuwaheshimu. Unapotaka kupata matokeo kwenye mechi kama hizi Champions League, lazima kwanza muheshimu mpinzani wako. Yanga hafu ya kwanza waliwaheshimu Medeama na Medeama wakajaribu kutanua uwanja, Yanga wakajaribu kuwaplace, Yanga wakapata matokeo kwenye mechi ya leo. Na ukiangalia records zinasema kwamba Yanga Champions League hii ni mechi yake ya 10. Katika mechi 10 Yanga amesale mechi 4, ameshinda mechi 1, amefungwa mechi 5. Hii ni mechi yake ya kwanza tokea haya mashindano yaanzishwe.
Okay. Mchezaji gani ambaye leo amekufurahisha zaidi kwa upande wa Yanga?
Of course mimi siwezi kusema dhambi kwa sababu hii ni unapozungumza timu, wachezaji wote leo wamecheza vizuri. Lakini kwenye wachezaji wote hata mnapoanza daraja la kwanza kuna mmoja ambaye anaweza akachomoza kuwa bora zaidi. Mchezaji wangu wa leo ambaye ni bora zaidi alikuwa ni Pacome. Pacome amekuwa ni kilainishi mno. Amekuwa kilainishi mno katika uchezaji wake, anamlazimisha mpinzani aidha kumfanyia makosa au yeye setup yake inakuwa ni nzuri zaidi kuweza kuscore. Angalia, amejaribu kuwasoma wapinzani wake toka kwenye mechi awali Ghana. Makosa yao tena wamekuja kujirudia, amewafunga goli lile lile, mazingira yale yale. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwa siku ya leo Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye kwangu mimi ni mchezaji bora kabisa katika mechi ya leo. Na pia nawaomba uongozi wa Yanga, ili ni ombi, mshahara wa Ally Kamwe mwezi huu wa Disemba aongezewe tu Pacome Zouzoua.
Mshahara wa Ally Kamwe aongezewe?
Zouzoua.
Kazi kubwa anafanya.
Kazi kubwa sana anaifanya. Kwa hiyo ni pongezi
Na tuzo ya mchezaji bora wa Novemba alichukua milioni 4.
Yep. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ni mchezaji ambaye ana classic kubwa sana ya Champions League.
Unahisi kuna namna ambayo timu yako inahitaji mchezaji wa tabaka kama lile?
Of course mchezaji kama yule mimi ninaye, mtu kama Chama. Chama siwezi kumkompea na Pacome. Nitakuwa namkosea heshima Chama. Sababu Chama ameshafanya, ana misimu zaidi ya 5 katika Jamhuri yangu ya Muungano na amefanya makubwa sana ambayo bado Pacome huu ni msimu wake wa kwanza. Siwezi kumkompea na Chama kwa sababu bado anaweza kuja kufanya vitu vingi vikubwa mbele, lakini siwezi kusema kwamba analingana na Chama. Chama ameshafanya mambo makubwa sana katika nchi hii hapa. Kwa hiyo siwezi kumlinganisha Pacome, ana miezi kadhaa tu. Leo hii nikamlinganisha na ule mfalme, haiwezekani. Lazima twende na heshima. Siwezi kumlinganisha Pacome na Chama, ila type ya uchezaji wanalingana.
Okay.
Yep.
Bwana, tumeona Yanga leo tena wanatoka na clean sheet kwa mara nyingine tena. Uimara wa safu ya ulinzi.
Huo ni mwendelezo wa Dar es Salaam Young Africans. Unapoiona safu ya ulinzi kwenye sehemu ya kiungo ni sehemu ambazo kila siku mimi huwa naziongelea, ziko bora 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 kweli kweli. Na hiki ni kitu ambacho Yanga wanalingia nacho kwa sababu kwenye safu ya ulinzi, angalia leo wamekosana mwamba mmoja pale nyuma kwa sababu ya adhabu ya kadi 3 za njano ambayo leo amesimama, lakini huwezi kuona kama kuna pengo la yule mtu.
Ushanielewa? Kwa hiyo rotation ambayo kocha anaifanya mimi namshukuru sana. Anajaribu kuwachezesha wazawa, muangalie Mudathir Yahya basi leo anakwenda kufanya kitu kizuri na kuhakikisha kwamba yeye ni mmoja wa wachezaji bora katika Tanzania hii hapa, mchezaji bora ambaye anatakiwa aelekee Ivory Coast bila ubishi, na ninaamini kwenye kikosi hicho ambacho kimeanikizwa mchana huu wa leo kwa siku ya leo yupo. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana uongozi wa Yanga, management, kocha, jinsi gani ambavyo wanatengeneza rotation kwa upamoja, kuwajali wazawa. Hiki ni kitu bora sana. Angalia hata mechi ya jana, wazawa wengi jana wamepewa fursa. Kwa hiyo hiki mimi kinanipa motivate kwa makocha wote jinsi gani ambavyo wanaweza kuwatumia wachezaji na sisi kujenga kikosi chetu cha timu ya taifa kikawa imara zaidi.
Watu wanalinganisha burudani iliyopatikana jana na leo, wakisema kwamba leo burudani haswa kwa sababu watu licha ya kupata mabao lakini bado watu walikuwa na hamu na mabao, wanashambulia, wanaucheza mpira, hawakukaa kuzuia kama ilivyotokea jana.
Inategemeana. Unajua mimi sipendi kuongea unafiki. Hapa nimesimama kwenye media, lazima niwape kitu watu waelewe naongea nini. Approach ya Wydad na Simba ni tofauti Yanga na Medeama. Kila kocha anaingia na approach yake kwenye game husika. Kwa hiyo Simba approach ya Benchika imemacha kwenye ile kwamba nimeshapa na matokeo, nacheza na timu kubwa namba 2 barani Afrika, lazima niende kuwaheshimu, niingize mabeki, dakika zimekwenda, niende kuwaheshimu, acha wacheze mpira, mimi nilinde nilichopata. Kwa hiyo angalia Yanga, timu inapewa mchezaji anapewa kadi nyekundu, unaendaje kulinda? Kwa hiyo lazima ucheze, na Yanga wana hiyo sifa ya kudominate pambano. Angalia position ya leo, Yanga ametoka na position kubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku huwezi kulinganisha performance ya leo na ya jana kulingana approach ya game ambayo husika timu unayokutana nayo.
Leo imekuwa burudani bora zaidi.
Of course Yanga leo wamekutana na timu ambayo kwamba wamewamudu toka, sio leo, wamewamudu toka Ghana. Kwa hiyo ina maana Yanga walikuwa wana kila hali ya kuweza kucheza wanavyotaka. Na Yanga huwa wanawaplace sana wapinzani wowote. Hata ukiangalia wafalme wenyewe wa Afrika walikuja hapa walimeza pumzi ya moto, walikimbizwa sana. Na Yanga ndo kitu ambacho wanakimudu kwa mpinzani anayokutana nao. Yanga wanajua kupress sana. Hata mechi ya goli 5 sisi Yanga walitupress sana, na muda timu yangu ikakata moto wakatuwazibu idadi kubwa ya magoli.
Bwana, ukimwangalia Diarra pale katika lango, unaenda kwa ushindani mkubwa sana wa magolikipa wawili kwa timu hizi mbili kubwa, Diarra dhidi ya Ayubu Lakred.
Mimi sioni kama Ayubu bado kwamba anaweza kucompete na Djigui Diarra. Lazima niwe mkweli.
Licha ya performance yake.
No, kwa hiyo acha tumpe muda, lakini tayari Djigui ana experience na ligi ya kwetu. Sijui unaelewa? Ameshashindana na mtu kama Aishi Manula, top top goalkeeper Tanzania. Kwa hiyo ameshamdondosha zaidi ya mara mbili mara tatu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Ayubu anakwenda moja kwa moja kucompete na huyu hapa kwa hizi mechi mbili. Hapana, lazima tuwe na heshima katika mpira wa miguu. Lazima mheshimu mtu kitu anachokifanya. Usijaribu kumdhihaki mtu kwa mechi moja ukamnyima heshima yake ambayo ameshaiendeleza zaidi ya misimu kadhaa. Kwa hiyo mimi bado namwamini sana katika ligi yetu Djigui Diarra.
Kwa namna unavyoona kundi la Yanga wanafikisha alama 5 hivi sasa. Bado kuna mechi dhidi ya CR Belouizdad, bado kuna mechi dhidi ya Al Ahly.
Ya, ni kikubwa ni heshima, mipango, mikakati. Pointi 6 sio nyingi. Mimi naamini Yanga wakiwaheshimu Belouizdad watakapokuja hapa, hizo ndo pointi 3 za moto. Wanapokwenda Cairo Misri, tayari wao wana pointi 8 mkononi. Kule wataenda kuulizana maswali. Mimi Yanga nawaamini sana wanapokuwa away. Lakini kikubwa wachukue hizi pointi 3 za watakapokutana na Belouizdad. Naamini watakapokuwa na heshima wanapokutana na mpinzani wake, basi lolote linawezekana. Kwenye mpira wa miguu lazima uwe na heshima. Mheshimu mpinzani wako unaokutana naye, kwa sababu kila mtu kwenye tournament anahitaji point 3.
Tunarudi kwenye ligi sasa, mechi back to back to back. Mambo unahisi yanakuwa vipi hapo?
Mimi naamini back to back mpaka mwezi wa huu Desemba, tunakwenda kucheza na KMC. Kwanza tunacheza na no, kuna FA Azam Federation tunacheza, kutoka hapo tunacheza na KMC, then tunacheza na Mashujaa. Ya tukitoka, kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo ndo maana anarudi kwenye ile point kwamba rotation ya kikosi inahitajika sana, kwamba utengeneze kikosi kipana. Unapokuwa na kikosi kipana, una mashindano mengi, unakuwa una confidence nzuri ya kuwatumia wachezaji wengi ili uweze kupata kile kitu ambacho unakihitaji ya kama kocha. Asante brother.